Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hii leo klabu ya Simba wamemtambulisha Habib Kiombo kujiunga rasmi na Wekundu wa Msimbazi, moja kati ya sajili ambayo imehusisha mchezaji mzawa. Sasa Edo Kumwembe ambaye huyu ni mchambuzi wa soka kutoka pale Wasafi TV na Wasafi FM kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika na kusema, Habib Kiombo ni mshambuliaji mzuri sana na atawashangaza wengi, lakini kwa siasa za mpira wetu Simba kwanza wangetangaza wachezaji wengine wawili wa kigeni kisha wakamtangaza Kiombo kushusha presha. Maana akili za mashabiki wa Simba kama ilivyo kwa watani, akili ya kwanza ni mchezaji wa kigeni. Aliandika hivyo Edo Kumwembe. Sasa Ahmed Ally ambaye huyu ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba akaona ajibu. Ahmed Ally anasema kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameanza kwa kuandika, kwa nini muanze na Kiombo? Mngeanza na wachezaji wa kigeni, mmetengeneza promo kubwa na mwisho wa siku mmetuletea Kiombo. Baadhi ya malalamiko ya wadau baada ya kumtambulisha mtu wa magoli. Simba ni klabu kubwa, tunapofanya jambo letu tunalifanya kwa ukubwa wetu. Hatuwezi kutengeneza promo ndogo kisa tunamtangaza mchezaji wa ndani. Sisi sio kama wale, kwa kuwa mchezaji kafunga goli moja msimu mzima wakamtambulisha usiku wa manane. Sisi tunajiamini na tunachokifanya. Kila mchezaji atatengenezewa promo yake kwa ukubwa wake, na huu ni ujumbe kwa mchezaji husika kumwambia kuwa umeingia Simba Sports. Wanaohoji tungeanza na wachezaji wa nje kwenye ligi hii yenye wageni 71. Kwa misimu miwili wazao wamekuwa wafungaji bora, kwa nini tusiwape heshima yao ya utambulisho mkubwa? Kwenye ligi hii hii Kiombo amewazidi wageni wengi kwa takwimu za mabao, kwa nini tusimpe heshima yake? Mfungaji bora wa Simba msimu huu ni mzawa Dennis Kibu, wanastahili promo hawa. Kiombo akiwa kwenye timu za ungaunga mwana ana uhakika wa kufunga magoli 7 na kuendelea. Sasa amekuja Simba kwenye maisha mazuri, si atafunga sana huyu. Halafu ana lunyasi, kwa nini muwe na pressure? Ndo kwanza tumeanza, yajayo yanafurahisha zaidi. Tuendelee kunywa mtori. Semaji la CAF nawaambia hivi, mtafurahi mpaka mtahama nchi. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini umepokeaje kile ambacho amekisema Ahmed Ally. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.